Namna ya kutambua ushahidi wa ndani ikiwa ni part 2B. Ni mfululizo, na niliwaambia kule mbeleni kuna mambo mazuri sana. Utachengwa na utasiti kuchengwa. Namna ya kutambua ushahidi wa ndani. Namna ya kutambua ushahidi wa ndani. Na tukawa tunajiuliza namna gani tunaweza kutambua maongozi ya Mungu. Kwa sababu maongozi ya Mungu yanawana, yako ndani yetu tayari. Tayari Mungu ametuongoza toka gizani mpaka nuruni. So hakuishia pale. Maongozi yake yako ndani yetu na anasema na sisi kila siku. So tunawezaje tukatambua haya maongozi ama tunawezaje tukatambua ushahidi wa ndani ulio ndani yetu? Maana maongozi ya Mungu yanatokea katika ule ushahidi wa ndani. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaendelea, nataka kuingiza kifungu cha Biblia hapa ambacho tutakichambua mbeleni. Haleluya. Nataka kikupatia mtizamo fulani, lakini mbeleni ndio tutakuwa tukikichambua kwa undani. Haleluya. Warumi ikiwa ni Warumi 8:14 tutasoma mpaka 16. So nataka tu kitu uone kitu hapa, lakini tutakuwa kule mbeleni kwa tu kwenye hili somo tu mbeleni tutakuwa tukichambua sana hiki kipengele. Anasema basi Warumi 8:14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Nafikiri tumefika kwenye Biblia zetu wote. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Swali, Roho wa Mungu anaotajwa hapa ni yupi? Hilo ndio swali. Haleluya. Si ametaja Roho wa Mungu? Si ni kweli? Kwa kuwa wote wanaoongozwa na sema Roho wa Mungu hao ndio wana. Sasa swali linapaki, huyo Roho anayetajwa hapa ni roho yupi? Nimesema nataka kitu, uone kitu, lakini mbeleni kwenye tu hili somo hiki kifungu tutakipata mbele, lakini itakuwa ni si, huenda tutaipata kwenye namna ya kutambua ushahidi wa ndani, lakini kwenye somo la ushahidi wa ndani tutaliona mahali kule mbele. Haleluya, tutakapokuwa tukiendelea. Sasa najua wengi tukisoma hapa tutasema, anaposema wanaoongozwa na Roho wa Mungu, wengi watasema huyo ni Roho Mtakatifu. Lakini kwenye muktadha hazungumzii Roho Mtakatifu.